Wengine wakija pale wanawekwa kwa kaburi. Alikuwa hata amechimba kaburi hapo kwa boma yake. Behind his home kulikuwa na mahali ilikuwa inakaa kama msituni, but that was where a lot of things were happening.
Aha.
Yeah, so nakumbuka hata there is a time kuna mganga wa area fulani ambaye alikuwa anaua tu watu ovyo ovyo. Ana ile kijiji wakakuja wakamstaki kwa huyu sasa nimuite my master then. Yes, my master then. So hapo tena kuna something that happened tena, nikajikuta kwa mkono ya mganga mwingine. Sasa ule mganga ambaye alikuwa anaua watu tu ovyo ovyo, hata yani kitu kidogo tu mtu ameingia kwa shamba, hata ni mtoto ameiba nini yake, amechukua mahindi yake.
Hello viewers, welcome back to yet another episode. Right now, right here on Pashwa TV. My name is Zadok Thomas, and today I've brought you a guest who is so special today. I've seen him teaching on various media platforms, and I felt that also nimlete hapa aweze kufunza wana Pashwa TV mambo ambayo yanafanyika kwenye ulimwengu wa kisasa. Ni mtumishi ambaye amepitia mengi, amekuwa kwenye uganga for over 11 years, na sasa amekuja hapa kutuletea testimony yake all the way from Nairobi. Karibu sana Rev Apostle.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Labda kuna mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, labda ungemwambia tu majina.
Ya, mimi kwa majina ninaitwa Apostle Samuel Akama na ni hiyo ndio inajulikana sana. Lakini ukienda kwa M-Pesa ama niseme ukienda kwa ID kadi yangu utapata Samuel Ojwang Owino, lakini ile ambayo utanitafuta nayo hata wapi unipate ni Apostle Samuel Akama.
Okay, so Akama labda ni jina la ukoo.
Ni jina la ukoo na limeweza kuenda sana.
Okay.
Asante.
Wow, yeah, nimeona kazi yako, nimeona mafundisho yako, mafundisho mazuri sana, na nikaona kwamba pia wafuasi wangu wa Pashwa TV pia ni kulete ili tuweze kuzungumza nao pia.
Nashukuru sana, nashukuru Mungu.
Okay. Karibu sana. So Apostle, labda maisha yako yalikuwa namna gani? Kwa sababu nimeona topics mingi sana, una a lot of knowledge, eh? Lakini wacha kwanza tukujue your maybe profile, ulizaliwa wapi na ikakuwaje?
Yes. Nashukuru sana. Ni vyema kwanza uweze kumfahamu mtu ambaye unatembea naye. Na mimi kama vile ambavyo nimesema kwamba mimi naitwa Samuel Akama, mimi ni mtume na nashukuru Mungu. Sasa mimi nitaanzia kule nyuma ambako sasa mimi ninafunguka macho 1989 ndio nafunguka macho na napata tayari mama na baba walikuwa wametengana.
Aha.
So mamangu akaoleka kwingine. Na wakati huu pia mimi ninafunguka macho, naye mama anaaga kule ambako alikuwa ameolewa.
Aha.
Kwa hivyo mimi nikifunguka macho, nilifunguka macho kwanza kwa kumjua mama, sio baba.
Okay.
Sasa alipoaga nikachukuliwa na wajomba, na nilipochukuliwa na wajomba nikakaa. Babangu aliposikia kwamba mamangu aliaga na tayari amezikwa kule ambako alikuwa amezikwa, akaleta kesi kwamba anamtaka mtoto wake ambaye ni mimi.
Aha. Aha.
So hiyo kesi iliendelea, ingawaje hakuweza kushinda kesi, lakini nyanya wa kumzaa mama alisema hataki kelele juu ya mtoto ya mjukuu wake.
Aha.
Kwa hiyo hii kesi tunaongelea ile ambayo ilifika kwenye koti.
Ilifika kwa, lakini haikuwa kwa koti, ilikuwa kwa chief wakati ule. Sasa ilikuwa mambo ya chifu hivyo hivyo tu. Na sasa shosho aliweza kusema kwamba hataki kelele kwa mjukuu wake. Kisirisiri akamuita mama wa kumzaa baba ambaye pia ni shosho. Akamwambia, huyu mtoto wa msichana wangu ninakupatia wewe, na ujue kwamba watoto wangu hawajui. Hivyo ndivyo nilivyotoka ujombani nikaenda kule ambako kwetu sasa, mahala ambako sasa baba amezaliwa. Na wakati huo pia baba ako Nairobi. Tena baba akaambiwa ya kwamba nilishaenda nikachukua mtoto na tuko naye hapa. Aliposikia alikuja the following day mpaka nyumbani na akanichukua tukaenda naye Nairobi. Nakumbuka tulikuwa tunakaa mahali panaitwa Kibera, Mashimoni.
Yes. Kule kwenye slums.
Yes, tulikuwa tunakaa pale na baba alikuwa anafanya kazi na watu wa posta, but something happened. 2 years later nikaweza kupatwa na ugonjwa ya kifafa. Na nakumbuka siku ya kwanza mimi kuanguka, sijawahi sahau. Ilikuwa ni mahali inaitwa Lindi. Nilianguka na hapo nikabebwa, tulikuwa na watoto wengine, nikabebwa mpaka nikapelekwa kwa nyumba. So hii mambo babangu alifikiria maybe ni mara moja, lakini ikazidi. Nikawa sasa mimi naweza nikaanguka mara mbili mara tatu kwa siku. Baba akaanza kujaribu matibabu tukiwa Nairobi, Kenyatta, hospitali tofauti tofauti tofauti, lakini pale ikashindikana. So iliposhindikana akajaribu na madawa za kienyeji, bado ikashindikana. Kitu ikamjia ikamwambia, huyu mtoto nimrudishe ushago nyumbani, maybe huko wanaweza wakamsaidia. So nikarudishwa ushago, nikaanza kuishi na shosho, mama ya baba sasa, mimi nikitibiwa. Nao walijaribu, bado ikashindikana. Shosho alipoona imeshindikana, wakashauriana na shosho wa kuzaa mama tena, akamwambia mtoto wenu amekuwa hapa anaanguka kifafa, tumejaribu matibabu imeshindikana. Sasa ndio huyo shosho akasema, lakini mimi pia tunaweza tukajaribu huku. Ikabidi tena nirudi ujombani tena. Niliporudi ujombani, wakawa sasa wanajaribu pia, wakaanza na mambo ya hospitali, mambo za madawa za kienyeji. Alafu walipoona imeshindikana, mjomba wangu mmoja akasema ako na rafiki mzee ambaye ni mganga. Na kwa sababu shosho wa kumzaa mama alikuwa ni mtu wa kanisa, sasa akawa anakataa ya kwamba mjukuu wake hawezi akapelekwa kwa mganga. Sasa ikaleta nini sana pale shida, kwamba tutaendelea kuona huyu mtoto maisha yake inaendelea kuzorota, lazima tu atapelekwa. So mwishowe alishindwa shosho, akasema haya basi mchukueni mpeleke. Huyo mjomba akanichukua na akanipeleka kwa mganga. Lakini ikawa sasa pesa ambayo ilikuwa inahitajika na yule mganga hawaezi, maanake mganga alikuwa anataka ng'ombe watatu ama takriban pesa fulani, lakini hawakuwa wanaweza kuafford hiyo pesa.
So wakaongea na huyo mjomba wangu na akaambia mjomba, basi kile ambacho utafanya, kwa sababu sisi ni marafiki, huyu mtoto akae hapa kwangu, wakati hajaanguka anaweza akanisaidia kwa kazi ya nyumbani, ikiwemo kufuga, kuchunga mifugo.
Mifugo.
So mimi nikawa pale, ikifika asubuhi na imagine bado ninaanguka, lakini nimewekwa na kazi ya kuchunga mifugo, eti ninatibiwa. Nakumbuka kuna siku nilienda na mifugo baharini, na nilipokuwa pale nikaingia kwa maji.
Lake Victoria.
Lake Victoria kule Rarieda. Nikaingia kwa maji. Nilipoingia kwa maji, hiyo ugonjwa ilinikujia, ilinizungusha, ilinizungusha kwa maji, nikajikuta, I don't know vile nilikuja nje, nikaanguka huku juu ikiwa nje, but miguu iko kwa maji.
Ulikuwa lucky.
Ya mi nasemanga tu ni Mungu alinisaidia kama sio Mungu. Sasa huyo mganga akaendelea kunitibu. Sasa ikawa kwamba sianguki kila siku, lakini niko pale bado once in a while naanguka. Kukaja tena na mwenye pia alikuwa na shida, ingawaje haikuwa ni ya kifafa, pia yeye alikuwa anahitaji kutibiwa. Yule mganga akasema kwamba amekaa na Samuel kwa muda ambaye ni mimi, na akiangalia watoto wake, mimi ni mtiifu hata zaidi ya watoto wake. Imagine hapa nimekaa na yeye miaka 6. Akasema kwamba sasa huyu kile tutafanya ni kwamba Samuel nataka awe arm bearer wangu, anisaidie kubeba mkoba wangu ninapoenda kazi. Sasa hapo ndio ule jamaa akachukua nafasi yangu na mimi nikawa sasa ni mbeba mkoba. Nakumbuka hiyo siku tulikaa na yeye, alafu after some time akaita hadi wa waganga wengine. Sasa ikawa sherehe, maanake hata alinipenda sana, alinipenda sana.
Alikuchukulia kama mtoto wake sasa.
Sasa akanichukulia kama mtoto wake ya kwamba mi ndio in case of anything ifanyike, mimi ndio nitachukua nafasi yake. Sasa akaanza baada ya hiyo sherehe nilioshwa na madawa na madawa, wakaita hizo maroho kwangu, na pale ndio sasa nikaanza kumsaidia sasa kama mtu ambaye anambebea mkoba na pia ananifundisha kazi. Anaenda na mimi msituni kutafuta madawa wakati ambapo anafanya hizo uganga na uchawi. Mimi niko pale ninamsaidia kuchinja kuku. Yes, so nikaweza kuwa pale na sasa nikaanza sasa, ikafika mahali ambapo sasa hata kama hayuko, kuna shida ambazo zikiletwa mimi ninazitatua. Ya hivyo ndivyo niliweza kuwekwa kwa uganga.
Kwa hivyo sasa ukawa wewe ni kama assistant ama deputy mganga.
Mimi sasa nikaweza kukua sasa assistant mganga. Na unajua huyu alikuwa ni mganga wa kuheshimika sana. Wakati wake, wakati huo alikuwa anaheshimika hata na waganga wengine.
Oh, walikuwa wanajua ability yake.
Walikuwa wanajua ability yake. In fact, kama ulikuwa umeitwa uje ufanye uganga kwa hiyo area, lazima hao waganga wangemjulisha. Mtu angetumwa aje Amwambie kwamba fulani amenituma, anataka, ameitwa kwa boma fulani na angependa kukuja. So we unaonaje? Anaweza kukuambia okay ama akatae. Na akikataa, hata huyo mganga akija, ile kitu ambacho amekuja kufanya haitatendeka. In fact, atakuwa na attack huyo mganga mwenyewe. Yes, so nikaanza kukua pale na yeye akaanza kunifundisha vile vitu zinafanywa. Najua kwamba mengi tutakuja kuongelea, lakini kwamba sasa ikawa kwamba mimi niko pale akienda kufanya uganga, kuna vitu ambazo pia ningelipenda kusema ya siwezi nikaacha some of the things that niliona pale. I remember, so ikaendelea, yani there's a lot of things that happened, but there's two three ambazo ningependa kutaja. Like sasa tulipokaa hapo na yeye, nikaona watu wanakuja, wengine wakija pale wanawekwa kwa kaburi. Alikuwa hata amechimba kaburi hapo kwa boma yake. Behind his home kulikuwa na mahali ilikuwa inakaa kama msituni, but that was where a lot of things were happening. Yeah, so nakumbuka hata there is a time kuna mganga wa area fulani ambaye alikuwa anaua tu watu ovyo ovyo, na ile kijiji wakakuja wakamstaki kwa huyu sasa nimuite my master then. Yes, my master then. So hapo tena kuna something that happened tena, nikajikuta kwa mkono ya mganga mwingine. Sasa ule mganga ambaye alikuwa anaua watu tu ovyo ovyo, hata yani kitu kidogo tu mtu ameingia kwa shamba, hata ni mtoto ameiba nini yake, amechukua mahindi yake ama njugu, ye anamuua. Na huyu mwenye nilikuwa naye, okay, alikuwa anaweza hata maliza mtu, lakini si kwa mambo madogo madogo sana. Ya hizo alikuwa anasemanga tu hizo ninapatia mtu punishment. So alipo watu wa ile kijiji walipokuja wakamstaki huyo mganga, wakamwambia kwamba Okello, fulani anatusumbua, anatuumiza, anatuumiza, wewe unaona aje? So hapo tena wakati ambapo Okello aliconsole, aliulizia, maanake kuna hizo mapepo, aliulizia jinsi ya kumaliza ule mganga, akakuja na jambo ya kwamba atammaliza yule mganga kupitia kwa kinyesi chake. Sasa Okello akaniambia, kenye utafanya, nataka uende uishi na fulani, but wewe unaenda pale kama mganga, kama mtu wa kumsaidia kwa boma. Yes, so akamtafuta huyo jamaa, akaenda mpaka kwa boma ya huyo jamaa, huyo mganga mwingine, akamwambia, sasa nimekuanga na kijana pale amekuanga ananisaidia kwa hizi kazi za boma, na ningelipenda sasa akuje akusaidie pia, kwa sababu nimepata mwingine. Yeye akaona it is a good idea. So baadaye alipokuja akaniambia kwamba nataka ukaekae na fulani kama 2-3 weeks, alafu after those 2 weeks kile ambacho utafanya, nataka unitafutie kinyesi chake uniletee, ubebe ulete. Imagine nilienda nikakaa naye kama 3 weeks, alafu nikaanza kutafuta mahali yeye huenda aja.
In those days hata hakukuwa na choo, watu walikuwa wanaenda tu na kwa msituni.
Misitu ilikuwa mingi.
Misitu ilikuwa mingi. So nakumbuka hiyo ile tu siku niliamua baada ya kukakaa pale, nilimfuata nikajua mahali anaenda na nikabeba ile kinyesi yake na sikurudi kwake. Vile nilibeba hiyo kinyesi ndio vile nilirudi kwa Okello. Nikamletea ile kinyesi na hata hakuifanyia hata kitu vile. Kenya alisema, it was in the evening, alisema ya kwamba leo usiku nataka tena wewe utachukua hii kinyesi uende kwa beach ya itu, maanake huyo mganga alikuwanga na nini pia na boat. Yeah, so akaniambia kwamba hii utaenda kwa boat ya huyo mganga uweke hapo. So usiku mimi na watu wengine wawili tukasindikizana na nikaenda pale nikaweka kwa hiyo kinyesi kwa boat. Kulipokucha, wakati ambapo watu wake walitaka waende baharini, wakapata kinyesi iko kwa boat.
Hiyo boat ilikuwa inakaa tu kwa bahari hapo.
Hapo tu nje, huwa tu zinakaa nje hata saizi hapo tu nje. So na huwa hazichungwi. Ziko tu hapo.
Kuna mwenye anazaiba.
Maanake iko na jina na jina mwenyewe, hata wanazijua tu. So ilipofika asubuhi au watu wake wakakuja wakapata kinyesi iko kwa boat na wakajua tu hiyo ni uchawi. Cause it is believed in my place, kitu kama kinyesi ukipata kwa boat ama upate hata nini mayai, hizo ni uchawi. So mmoja alirudi akamwambia mzee, tumeenda kule na tumepata kinyesi kwa boat. Alikasirika sana. Alikasirika na akakuja na yeye. Akaita watu. Huko huwa inapigwa kengele. So other fishermen will come. Maanake hawezi jua maybe kuna boti imeanguka baharini, mnafaa kuenda
kuokoa,
ama mtu amekufa kwa beach. Maanake wanaishi ama jamii moja. So akaambia chairman, akapiga kengele, watu wakakuja wengi wengi pamoja. Akasema kwamba mzee ako hapa na maneno. Na akatangaza ya kwamba nataka niende nifanyie ile haja ile kinyesi mambo yangu. Kwa hivyo kama unajua kwamba wewe ulienda kwa boti yangu ukapupu kwa boti yangu, hebu jitokeze. Imagine hakuna mtu alijitokeza. Hadi chairman pia akasimama akaambia watu, please, kama unajua kwamba ulienda haja katika boti ya huyu, jitokeze haraka. Sasa palipokosekana mtu wa kujitokeza, Okello akasema kwamba basi nafanya mambo yangu kwa hii kinyesi. Na saa 6 kamili huyo mtu ambaye alifanya hii kitendo ataaga. Na akafanya mambo yake.
Imagine ilipofika saa 6 ni yeye mwenyewe aliaga. Kwa hivyo ndivyo kama mtu anaweza kuhusika kwa kuua, hivyo ndivyo ilifanyika na yule jamaa akaaga.
Watu walishtuka sana, walishangaa.
Watu walishangaa sana, alijiua. That is just one of the things ambazo siwezi kosa kusema kwenye storia yangu. Another one pia, kuna mahala ambapo tulikuwa tunaenda kunyamazisha pepo fulani huko tu Homa Bay. Sasa kuna msichana ambaye ilikuwa inasemekana ya kwamba aliuliwa kwa boma fulani. Sasa hiyo pepo ilianza kumanifest kwa maisha ya mmoja wa wasichana katika ile boma ambayo ilikuwa inasemekana kwamba huyo msichana mwenye alikufa ambaye pepo yake ilikuwa imeamka anakaa. Maanake hata yeye mwenye alikuwa ameuliwa alikuwa anaishi kwa hiyo boma na akafanyiwa madhambi na akafa. Sasa baadaye aliinuka akaanza sasa kutesa hiyo boma, lakini sana sana alikuwa na manifest kupitia kwa huyu msichana mmoja wa hiyo boma. Sasa hao watu walikuja wakaongea na Okello, na unajua huyu jamaa alikuwa na uwezo wa mtu angeua, alafu hiyo pepo haimsumbui mtu ameua, inaweza geuziwa Mtu mwingine.
mtu mwingine.
So but this one was very, hii ilishangaza sana kwa sababu alipoambiwa kwamba tuende kwa hiyo boma, tukapanga siku ya kuenda na hakukuwa anajua the exact boma. So tuliambiwa ya kwamba, and you see in those days they were using time, mambo ya simu Haikuwa.
Haikuwa.
So aliambiwa tu ya kwamba kuna mtu atawaongojea mahali fulani saa fulani. It was in the evening, saa 12. Mkifika tu kwa market mtaona duka imeandikwa hivi na kwa hiyo duka mkae hapo mkifika mapema, but by 6 kuna mtu atawakujia hapa, hata atawakujia maybe hata kabla mfike. So nakumbuka tulitembea tu vizuri before tufike hata kwa hiyo boma, kwa hiyo duka, but we were in that village. Kuna msichana akajitokeza akatuambia, "Nyinyi ndio wageni wa boma fulani." Si tukajua aha, hata tumesaidika. And we were three. Ilikuwa mimi nilikuwa nambebea mkoba, kulikuwa also na mganga mwingine. Acha nikwambie, there is something kwa uganga. Kuna pia waganga wa kubangaiza, ni waganga ndio, lakini hawana wateja. So hata hao wanaweza wakakuja kwa ile tunasemanga squad. Yeah, so,
Na hao huwa wengi actually. Wako wengi sana.
Yeah. So aliambiwa na mzee ya kwamba kuna mahali tutaenda siku fulani, so naomba tuende na wewe. So huyu msichana alipojitokeza akatuambia, "Nyinyi ndio mlikuwa mnaenda kwa udongo, si nyinyi ni wageni wa udongo?" Tukasema yes, sisi ni wageni wake. Akatuambia basi nitawapeleka. Na tukaona there is no need, hakuna haja ya maybe ati kukaa ati kuna mtu atakuwa anatukujia. So akatuchukua Alipotuchukua akatupeleka mpaka karibu na boma, akatuambia, "Sasa ingieni, hii ndio boma." So tulipoingia pale tukakaribishwa tu vizuri, tukatengenezwa chai. So tunapokunywa chai hapa, mzee wa hiyo boma akatuuliza, "Na kwani mmejuaje hapa?" Tukamwambia, tumekutana na msichana mmoja anakaa hivi na hivi, hata alikuwa amevaa hivi na hivi, so tunamwambia na ni yeye ametuonyesha hapa. Na unajua saa hizo ule msichana ambaye hiyo pepo ilikuwa ina manifest ndani yake amefungwa kama kichaa.
Akiachiliwa anaweza leta shida.
Akiachiliwa anaweza akaleta shida. So huyu mzee anatuambia sasa, mzee hata yeye anaita huyu mganga mzee. Sasa huyo mwenye amewaleta hapa, huyo ndio msichana ambaye alikufa kwa hii boma. Na huyo ndio tulikuwa tumefanya nini? Tumewaleta kwa sijui how I can kumnyamazisha. In my place tunasema kumdilo, yani kumnyamazisha ili kwamba aondokee huyu msichana, aache hii boma. Tukashangaa, sasa hii ni kuwaje? Unajua kuna mtu anaweza ua akaenda kwa mganga, alafu mganga ana summon spirit yake ya ule mtu amekufa. Akisha kuja anaambiwa sasa tusikuone kwa hii boma tena, utarudi huko. Anaonyeshwa mali kwa ile familia ambayo alikuwa anatoka. So instead ya kutesa mwenye alimuua, anarudi tena tu kutesa kwa ile familia ambayo alikuwa anatoka. And that is why unapatanga mtu akilala anaweza ota nyanya yake na akimwota anamwambia hautazaa. So yeye in her prayers ama in his prayers, anapoomba anakemea nyanya yake, na kumbe si nyanya yake, ni ile tu nini ya mtu imechukua sura, ni mtu mwingine, lakini amevalishwa sura ya nyanya yako ama ya ndugu yako mwenye alikufa ama kukaa.
Sura ya nyanya.
Sasa tukiwa pale sasa si unajua tukaongea hivyo, akasema okay, sawa tu, ishafanyika ishafanyika, lakini kile ambacho kimetuleta hapa tutafanya. So ilipofanya, so tukaongojea mpaka huko saa 6 because most of waganga serious hawafanyangi kazi yao mchana. Ukiona mganga amekuja kwako mchana, ni kuangalia kama kile ambacho alifanya jana usiku imefaulu.
Oh. Hawezi fanya kazi mchana.
Waganga serious mambo yao wanafanya usiku when we are asleep, when our spirit is restless. So hiyo masaa ilipofika, tukaanza kung'ang'ana na ile pepo litoke kwa yule mwanadada. Ilikuwa vita mpaka saa 9
Usiku.
Ikifika saa 9 hiyo pepo ikazungumza ndani ya ule msichana
Mwenye amefungiwa huyo.
Mwenye amefungiwa huyo.
Na ikasema, ikaambia huyo mganga mwenye alikuwa amekuja squad, ikamwambia, "Na wewe naona umekazana sana na kungoja mbele. Naona umekazana sana na kungoja mbele." Do you know what happened? Tulipotoka tukaona ule msichana ametulia, ako sawa. Tukarudi tu vizuri. Tulipofika mahali ambapo tulikuwa tunaachania, ule aende kwake na sisi tuende kwa huyu sasa mwenye alikuwa niko chini yake. Hilo pepo lilikuja, ule jamaa aliona akasema, "Eh, huyu msichana amenifuata tena." Imagine ilipiga huyo jamaa akawika akasema, "Eh, ipada matek kama namna," yani kumaanisha umenipiga kofi kiasi kwa nini? And that is how that man became mad. Alikuwa mwendawazimu. Na on top the same same things that zilikuwa zinamfanyikia yule msichana zilianza kumfanyikia yeye mpaka akakuwa mwendawazimu. Akawa hivyo mpaka mwishoni ilifikanga wakati alikuja kuaga. Lakini ni ile kitu ambayo hiyo pia ni jambo ambalo lilinitendekea. Kwa hivyo mimi natoa ushuhuda hivyo. Another thing pia niliona, na hii ilifanyikia, kuna jamaa alikuja, na alipokuja alikuwa amekuja amuue ndugu yake, maana walikuwa kwa boma yao walikuwa watoto watatu, vijana wawili alafu na msichana. Lakini msichana alikuwa ameshaoleka. So alipokuja, juu alikuwa ameambiwa na marafiki, ndio maana at times ni vizuri sana tuangalie marafiki ambao tuko na wao. So marafiki walimwambia, "Unajua huyu brother yako saizi akikufa, hii mali yote itakuwa yako." Huyu brother yake alikuwa anataka kuua alikuwa very rich, alikuwa tajiri sana. So aliambiwa ya kwamba ukimuua fulani, hii mali yako nayo yote
itarudi kwa yako.
Itarudi kuwa yako. So akakuja pale. Alipokuja, na unajua Okello alikuwa sasa alikuwa anatumianga maji kusummon spirit ya mtu. So angeweza kuita mtu kwa maji na sura ya huyo mtu. Kuna wale ambao wanatumia kioo, but Okello, who was my master, alikuwa anatumia Maji.
maji.
So akaambia ule jamaa ya kwamba nataka uangalie hii maji. Na Okello akanenea kwanza hiyo maji, akaizungumzia. So akamwambia, "Nataka umuite your brother kwa hii maji, na akiappear uhakikishe umemdunga na nini, umemdunga hiyo maji na kisu, and that will be the end of him mahali ambapo yuko." Sasa huyu jamaa alipoita ndugu yake, alimuita ya kwanza, ya pili, ya tatu, instead of picha ya ndugu yake kutokea kwenye maji, ni picha yake
Aha, ye mwenyewe.
Ye mwenyewe ndio iliweza kuappear kwa ile maji. Na Okello alipoona, Okello akajijazia ya kwamba kama huyu jamaa hatadunga hii, sisi ndio tutafanya nini? Tutakuwa na shida. Okello akamdanganya, akamwambia dunga tu. Alipodunga, the man hakufa, but he became mad. Hapo tu kwa shrine akakuwa mwendawazimu hadi ile wakati nilikuwa na nini huko, natoka huko, nilimwacha akiwa mwendawazimu. So there's something that happens as much as I'm giving my testimony, lakini I'm just trying to pick one thing kwa mafundisho yangu. Ya kwamba mganga akitaka kumaliza mtu ama niseme kuweka mtu kwa mateso, kama huyo mtu, kama mtu atakuja kwa mganga aseme ya kwamba, ama mtu kama angekuja kwetu, nitumie hiyo lugha, kama angekuja kwetu na tunataka maybe na yeye anataka kwamba amaliziwe mtu ama aharibiwe mtu, what was happening is this: ukikuja na huyo mtu ana jambo lolote na wewe, Okello angekuambia kwamba huyu mtu hatuoni kama ako na shida na wewe, but what you will do, nenda umkasirishe. So akikasirika, ndio sasa huu uchawi wetu juu Sasa itakuwa sasa amekubeba, ndio sasa hii uchawi ifanye kazi.
Ufanye kazi.
So unaweza enda tu, ukishakuja unaambiwa kwamba nenda umfanye nini, umchokoze na utuletee habari. Sasa ile hasira ndio Okello tungetumia kama a legal ground. But now the challenge is kuna watu ambao hawabebi watu muda mrefu na uchawi unafaa ufanywe usiku. I think hiyo ndio maana Biblia inasema kwamba usikubali kukasirika, yani jua itue kama bado Kama bado una hasira.
una hasira.
So ile challenge tulikuwa tunapata sana ni huyu mtu wakati ameenda amechokozana, tangu arudi, before ile time ya kufanya uchawi, ule mtu ashaachana na maneno, ule mwenye alikuwa amekosewa. So huyu jamaa aligeuka mwendawazimu na ikabidi kwamba watu wa kwao waitwe because it was just in the village. In fact, yeye hakukuwa ametoka mbali, alikuwa tu ni mtu wa hapo kijijini. So ndiye akakuja akabebwa nini, akaenda akaombewa. So ndio alipokuwa sawa akaconfess what he wanted. Unajua kuna watu wanasemanga kwamba hakuna uchawi. Na waambieni uchawi upo. Waganga wapo, wachawi wapo. And let no one lie to you kwamba they are not powerful. They are powerful. They are powerful. They are powerful. Na usiseme kwamba, unajua, there are people who say ya kwamba mganga anaogopa mtu ambaye ameokoka.
Haogopi.
Haogopi mtu ambaye ameokoka. Ule tu mtu ambaye ameokoka ako na uwezo ya kunini, kuresist uganga. Ni mtu ameokoka na amejazwa na Roho Mtakatifu. Huyo tu, lakini mtu ambaye ameokoka peke yake, hapana. Na still You have to fight. You have to fight. Uchawi upo. Ukisema nakwambia hakuna uchawi nini, jua kwamba huyo tayari amerogwa. Ukisema unasema kwamba hakuna uchawi, hakuna uchawi, uchawi, so that asikubali kwamba iko, ili kwamba ifanye kazi kwa maisha yake.
Oh, so hiyo ni evidence ya kwanza ya kurogwa.
Ukisema unasema hakuna Kukana, kwa sababu you cannot be able to discover, yani to recover if you have not discovered.
Kukana.
So kile ambacho huwa inafanywa, maroho ya uganga huwa inafanya ni kufanya mtu kwamba aishi in denial ya kwamba hakuna uganga. So hata huyu mtu akitaka kusaidika hawezi akasaidika kwa sababu ye mwenyewe hajakubali ya kwamba hicho kitu kiko. And I think hiyo ndio sababu kuna magonjwa ikipatanga watu unaitwa, kwa mfano mtu hakukuwa kipofu na punde tu amegeuka kipofu, lazima huyo mtu aende afanyiwe counseling ili kwamba wakati ambapo anafanyiwa counseling ajikubali, na akishajikubali vile ambavyo yuko sasa, anaweza akaishi maisha yake kama wengine. Kwa hivyo hizo roho ya uchawi na uganga hufanya watu wengine wasikubali ya kwamba kuna uchawi. Yes.
Okay.
Sasa
Kuna kitu nimejifunza kwamba mtu ukiwa tuna roho safi haushiki kinyongo na mtu, hata waganga wakifanya nini haiwezi kakushika, hata mtu akikuendea kwa uchawi.
Hakuna mtu ambaye hawezi akakasirika, lakini unafaa kulimit muda ya kukasirika. The more unambeba mtu, the more hiyo legal ground inakuwa na uwezo ya kukufanya nini?
Kukudhuru.
Kukudhuru. Maanake sasa ile ndio itatumiwa as a point of contact, a legal ground ya kwamba so unaona hata amekasirika. So hiyo ndio inatumiwa. Sasa mimi kukuja kwangu sasa kuokoka, tukiwa tu pale, kuna mjomba wa kando ambaye alikuwa amekufa. So nikakujiwa na mjomba wangu nikaambiwa, unajua Omondi amekufa na Omondi amekuwa anakupenda sana. Huyo jamaa alikuwa ananipenda sana. So nani akaambiwa, my master by then akaambiwa ya kwamba tunataka tuende na Samuel alafu tutamrudisha baadaye. So wakaenda na mimi. I was now a grown up. Unajua nilikaa pale around 11 years.
Oh, 11 years.
Yeah.
Ukifanya kazi na mganga.
Yes. Nikifanya kazi na mganga. So alipokuja tukatoka tukuje kwa matanga ya huyu mwenye alikuwa ameaga. So tulikuwa tu tuko pale na hata watu walikuwa washajua, Samuel siku hizi ni mganga. Lakini kuna mhubiri ambaye alikuja saa siku ya mazishi. So ile tu siku ya mazishi huko kwetu huwa kunakuwa na ile time ya kuhubiri. Na hata huwa inapeanwa nafasi ya mwenye anataka kuokoka. Ule mhubiri, mahubiri yake ilinishika sana. Alishapumzika sahihi, but amepumzika at a very old age. Lakini mahubiri yake ilinishika.
Sana. Alihubiri tu ni and it is like na hakuwa hata ananijua juu hata alikuwa ametoka distance. So it was like just he was speaking to me vile ambavyo mnafanyia watoto wa watu, dunia watu, hamtakuwa na amani, hamtakuwa. Huyo mhubiri alihubiri hadi nikajikutanga nimeenda kupiga magoti. And you see those old wazee wangekuuliza maswali kama unajua ananiuliza na ajui, hata yeye alikuja kuambiwa baadaye, "Ah, unajua ule ni mganga." Yeah, so akaniuliza, ukiokoka, Mungu akikuokoa saa hii utamfanyia nini? Nikasema mimi Mungu akiniokoa nitakuwa bishop. I was just speaking it out of ile mahubiri nilisikia. And I think it was just in my mouth. It was not in my heart. But nikamwambia mimi Mungu akiniokoa mimi nitakuja kukuwa bishop nini, na wakaniombea, wakaniombea, wakaniombea. Na watu wakafanya nini, na baadaye watu wakazika. Nikakaa hadi the following day kwa boma ya sasa shosho. So the following day ikabidi sasa mimi ninarudi kwa Okelo, yule mganga. Nilipofika kwa Okelo nikapata watu wamejaa, watu wamejaa sana. So mi nikaingia juu Okelo alikuwa na six wives. Yes, lakini kuna ule mwenye alikuwa ananipenda sana. In fact, she was just of my age. Yes, Okelo alikuwa na mwanamke wa hadi mchanga sana, 20 years. Maanake hata some of them, like two of them, alipewanga atibu. Baada ya kumaliza kutibu, akachukua.
Kulipa ikashindikana ama alichukua tu?
Alichukua. Yes. So nikaingia kwa nyumba ya yule mwenye alikuwa ananipenda sana, nikachukua uji juu hata tulikuwa tunajuanga tu uji iko mahali fulani. Nikachukua uji. So nikikunywa uji na yeye ako hapa, unajua ananiangalia, is like wanaogopa kuniambia, wanafikiria waniambie, kumbe. So nikamwambia na hey, mum, leo tuko na wateja wengi sana. Akaniambia, sasa unaongea wa wateja na see, I believe you know these people. Hata wengine ni wa hii kijiji. Nikamwambia hata mimi nimeshangaa wako wengi sana leo. Na akaniambia hapana, mzee ametuacha. Mzee amekufa. So nikashtuka, hata hiyo uji sikumaliza. Alikuulizia wewe, na akaniambia jana, jana masaa kama haya. Akaniambia saa. Na imagine it was the same same time nilikuwa naombewa huko. Niliombewa huko. So immediately hata wale ambao ningefaa kuwahudumia siku hiyo, mimi nilijitoa tu pole pole na nikarudi kwa shosho na nikawaambia mi naenda kwetu. Na hivyo ndivyo mimi niliokoka.
Kwa hivyo ulikuwa na chance ya kuendeleza kazi ya mzee.
Nilikuwa na maanake hata kabla akufe, kuna kazi ambazo mimi mwenyewe nilikuwa nazifanya. Hata at times angesema hiyo utashughulikia, hiyo utashughulikia. Nilikuwa tayari nimeshajua. So ningeendelea. In fact, people knew that I was the one ambaye angeenda kuchukua Nafasi ya mzee.
Kazi.
Maanake watoto wake sijui ni kwa nini, but hawakuwa na interest kwa what this man was doing. So mi ndio nilikuwa mtu wa karibu sana. Na mimi alinifundisha vitu mingi sana. Sinakwambia kuna wakati ambapo mimi ningesaidia, hata angeniambia enda tu na huyu kijana wangu atakusaidia. Kuna kazi ambazo tayari alikuwa ameshaniachia.
Na madawa ukajua.
Na madawa nikajua. Na jinsi ya kuzifanya.
Okay.
Yes. Yes.
So uliporudi nyumbani, muda huu wote 11 years ukifanya kazi na mganga, watu nyumbani pia walijua kazi gani unafanya?
Kwanza kabisa watu hawakuwa wanajua sana ule ushago wetu, kwa sababu just as I've said in those days, hata ndio sasa simu ilianza kukuja. In fact, but my dad alikuwa sasa na simu. Yes, lakini sasa unajua awali nipeleka huko nitibiwe.
Yes.
Okay, awali nipeleka kwa shosho. Wajomba, mjomba mmoja akanichukua akanipeleka kwa mganga. In fact, hata leo hii mimi najulikana sana ujombani kuliko kwetu. Maana huko ndo nilikaa sana na huko ndio nilikuwa nafanyia vitu zangu mingi. Though hata so mimi nikirudi kule walikuwa washasikia some of the things that I was doing, but nilikuwa najaribu sasa kukataa, kukataa, kukataa. Yes.
Okay. Oh, mjomba kwa hivyo mjomba ambaye alikupeleka kwa Okello alijua chenye anafanya.
Alijua kwa sababu na haikukuwa pia kupenda kwake, ni ile aliona sasa nilikuwa naanguka. Na naye aliona Okello Okello.
Usaidike.
Hata alijua juu hata yeye kuna times angekuja na mteja. Yeye naye at least alikuwa anapenda penda hiyo.
Okay.
Yeah, so hata yeye angekuja, angepata mteja na akuja naye na ananiambia, "Samuel, shughulikia hizi vitu," kama kunyang'anya mtu mke, hizo nilikuwa nishajua. Kubadilisha magonjwa, na ndio maana mimi sana sana kama kuna huduma napenda hata katika hii kazi ya Mungu ni kuombea wagonjwa. Napenda kwa sababu hapo ndio nilitumika sana mambo ya kutupia watu magonjwa, vitu kama hizo. Hapo nilikuwa natumika tena, nilikuwa ninaelewa sana. Unajua Okello alikuwa ni kama mwalimu na alikuwa na understand, alikuwa ananiambia hapo unasikia sana, cause alikuwa akiniambia mara moja Nimeshika.
Unashika.
Hata mtu akikuja ningeweza kumwambia inafanywa hivi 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 hivi. Ananiambia, "Ah, this is now your line as much as you are doing these other things," lakini mambo na magonjwa, kuendea miti shamba kwa shamba, haya kufanya uchawi, hizo nilikuwa ninaelewa.
Kuna haya magonjwa kansa, kuna magonjwa kama ukimwi. Magonjwa kama haya, kuna uwezekano kwamba mtu asukumiwe na mganga?
Inawezekana, na ndio maana nitasema kama bado niko na muda nitataja magonjwa mawili matatu ambayo mtu anaweza akasukumiwa.
Okay.
Yes. Kile ambacho ugonjwa wa kwanza ambayo nitataja ni ile ugonjwa iliyonitesa, kifafa. Hiyo mtu anabadilishiwa ama mtu uganga, ugonjwa unatengenezwa na unarushiwa mtu. Acha nikwambie, most of the time kumeletwa mtu ambaye ako na ugonjwa ya kifafa kwenye shrine yetu, kwenye madhabahu yetu. What we were doing haikuwa ni kumtibu ama niseme kumponya, whereby I know it's only God who can heal. Doctors wanatibu Tu. So kile ambacho tungefanya ilikuwanga ni kwamba tunachukua hiyo ugonjwa tunampa mtu mwingine, si ati tunamtibu huyu, ni kuchukua hiyo ugonjwa tunatoa ndani yake, alafu ikishatolewa inarushiwa mtu mwingine. Nao hivi ndio ilikuwa inafanyika. Kwa mfano kifafa, tulikuwa tunaambia mtu akuje na dhabihu, sacrifice, kulingana na vile ambavyo wameongea na mzee ama vile ambavyo wameongea na sisi. Naambiwa kwamba tunataka ng'ombe wawili ama ng'ombe watatu. Sasa na Okela alikuwa anapenda sana mambo na mifugo, so ulikuwa unaweza ambiwa ng'ombe wawili ama ng'ombe watatu hata saba. So alafu anakwambia again uje na kondoo.
Baada ya ng'ombe tena kondoo.
Huyu kondoo sasa ni wa kufanyiwa ile process. Yes, ile ritual ya kutoa ugonjwa kwa mtoto wako ama kwa mke wako ama kwa mume wako, itupiwe mtu mwingine. We do it at night. And when we do it at night, ilikuwa inafanywa hivi: yule kondoo kuna madawa mazingaumbwe tunafanya na ule kondoo anachinjwa, na hachinjwi hafe, tulikuwa tunamchinja na nyuma hapo tu kwa shrine, alafu tukishamchinja, sio ile akufe kabisa, sasa anaanza kuteswa na damu inamwagika, anateswa, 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 anaweza akateswa hata for 2 to 3 hours ndio sasa afe. Sasa ile kuteswa kwake, kuna maneno yanasemwa na kwamba vile ambavyo huyu kondoo anavyoteseka ndivyo vile hii kifafa tunapoituma kwa ile boma itafanya nini? Itakuwa inamtesa yule ambaye itampata. Tukishafanya hivyo mpaka sasa kondoo amekuja kufa, tunachukua ile damu ilikuwa imemwagika, tunaenda nayo kwa boma. Kuna watu ambao wangekuja na waulize, unataka hii ugonjwa iende kwa boma gani? Kwa boma ya fulani. Sasa ile damu tutaenda nayo tuimwage kwa tuseme entrance ama exit wakati wa usiku. So ikishamwagwa pale, yule mtu ambaye ataipita wa kwanza, si tulisema iende kwa boma ya for example Kamau, na tumeimwaga kwa lango la Kamau. Sasa yule ambaye ataipita wa kwanza huenda akawa ni huyo Kamau ama mke wake ama mtoto wake ama mjukuu wake. Bora tu mtu ambaye ataipita ya kwanza, huyo ndiye hiyo kifafa itampata yeye. And that is why in some homes huenda mmeona wazee huwa hawataki kuamka na watoto pamoja asubuhi, wanaamkanga wakati wa usiku. Unasikia akitembea tembea kwa boma, anamulika tochi, hata saa zingine anapita mpaka gate tena arudi, so that they used to believe, they believe ya kwamba so that kama kukiwa na kitu mbaya ilitupwa kwa boma, heri impate yeye.
Oh, ana protect watoto.
Yes. Yes.
Na sasa baada ya kufanya hayo yote, na safari yako ya ukovu, What was your first mission?
Yes. Unajua, so when this mzee died, Na nikarudi nyumbani. Na sasa moyo bado ulikuwa unanivuta, maana unajua sijui nifanye. In fact niligusagusa. Sababu ile kuokoka, ile kuombewa kwangu, mimi si kuombewa wokovu ile ya kwanza. Mimi niliombewa, nilienda tu hapo na mimi nilisema tu I just want to be a bishop. I said wokovu, yes, but it was not from my heart. So baadaye sasa nimekuja sasa roho yangu ikaanza kutoka kwa mambo ya uchawi, nikaenda Nairobi. Sasa tu mimi ni mtu mkubwa. Kulikuwa na mkutano Uhuru Park. Sijamsahau mhubiri ambaye alikuja kuhubiri kwa hiyo mkutano. Sio Mkenya, ni Muganda.
Okay.
Yes. So alipokuja pale akahubiri, na alipohubiri akaita wokovu. Na nikaweza kuokoka. Na nilipookoka nikaenda sasa nikaanza kushiriki kwa kanisa inaitwa Redeemed Gospel Huruma. So nikiwa pale ndio sasa nikaanza kulelewa. Nikalelewa, nikalelewa Kiroho.
Kiroho.
Nikawa ninalewa na kina Pastor Eric. Okay, the main bishop there was Kitonga. So but mwenye alinihubiri alikuwa anaitwa Robert Kayanja, sijawahi sahau.
Kayanja, I know him.
Yes. So hapo ndio nikaanza kulelewa kiwokovu, nikalelewa. But deep inside my heart nilikuwa nasemanga tu Mungu, nifungulie Uganda.
Okay.
Na nataka nikutumikie. Na mimi nataka niwe ninakutumikia katika Uganda. Nililelewa hapo mpaka nikaanza sasa kupewa nafasi, nikaanza huduma kama mkalimani.
Translator.
Yes. Nikawa sasa mimi ni mkalimani mpaka unapatanga wachungaji kutoka kwa makanisa mengine wakiwa na wageni wanampigia mchungaji wetu, namwambia ule mkalimani wako. Na imagine I am a stammerer. Lakini nikishika microphone I don't stammer kabisa. So hapo ndo niliendelea tu mkalimani, mkalimani, mkalimani. Na kisha baadaye sasa nikaingia kwa huduma. My main ministry
Ulikuwa unatoa kutoka kwa English to Kiswahili.
Kutoka kwa English to Kiswahili. Until today.
Okay.
Babangu akunizaa yuko. Huwa ananiuliza nani alinifundisha English? Kwa sababu ya kifafa si kusoma. Mimi si kusoma. What happened? Niliachia shule darasa la 5 nikiwa ujombani. Nimerudi shule darasa la 8. So I don't even know how class 6. In those days zilikuwa classes, sio hii tunajua grade, whatever. Vile inakaa. Mimi nilienda direct class 8 wakati ambapo sasa Kibaki amekuja kutangaza masomo ya bure.
Yes, 2 or 3.
Yes, 204. I remember hata hiyo ndio ile mwaka nilianza kumsikia Oliech.
Yule mchezaji.
Nilikuwa napenda mpira sana. So mimi nilienda tu class 8 direct na nikafanya mtihani. Haja yangu ilikuwa ni nipate certificate hiyo ya class 8. Lakini Mungu amenisaidia kuhubiri kwa mataifa. So I don't even, hata babangu anauliza wewe ulijuaje Kizungu? Because baada ya hiyo class 8 tena sikuendelea.
Okay. Hukuingia secondary.
Sikuingia secondary. So ndio sasa nimekuwa kwa huduma, na mimi kila ambacho my mission kabisa, because my calling was in healing. Nikameja hapo sana kusoma Biblia, Na kuomba na kufunga hadi Mungu amenifikisha sasa.
Ni neema hiyo.
Amen. Yes.
Najua uko na mafunzo mengi na ningependa kwamba hii topic ya magonjwa, kwa sababu ni vitu ambavyo zina face watu wakati huu. Mambo ya uganga ni mambo ambayo yapo. So hii topic ya ugonjwa ningependa iwe another whole episode, kwa sababu saa hizi tusha record karibu lisaa moja na dakika karibu 10 hivi. So kwa hiyo ningependa tufanye part 2 ya magonjwa tu. Kabla nikuachilie tuingie kwenye part 2, labda kuna mtu ambaye ameguzwa na haya mafunzo yako, ameguzwa na hii testimony na angependa kukufikia, umpe ile guidance ama spiritual guidance, anaweza kufikia kwa njia gani?
Na kwa njia nzuri ambayo utanifikia nayo ni kupitia kwa simu. Mimi nambari yangu ya simu ni 0722727867, 0722727867. Hiyo ni namba ambayo kama utanikosa kwa direct line, utanipata kupitia kwa WhatsApp. Maana pia kwa neema ya Mungu ananiwezesha pia kusafiri nje ya nchi sana. Yaani huduma yangu imekuwa sana, imekuwa nje ya nchi sana kuliko nyumbani. Lakini pia unaweza ukanipigia na namba ya Airtel. Pia ni 0783050701. Zote ziko kwa WhatsApp. Yes.
So akikosa kwa Safaricom, anakuja kwenye WhatsApp au kwa Airtel.
Yes.
Okay, asante sana Apostle Akama kwa hii testimony. Actually imekuwa blessing host, kwa sababu najua kwamba hii testimony itafungua watu wengi sana macho. Asante sana kwa kupata muda. Yeah, so kwa watazamaji ambao wamekuwa wakitazama, thank you so much for tuning in. Kama huja subscribe, ningependa kukukumbusha kwamba uweze kusubscribe na kisha uturn on notification bell icon. Tumekuwa na Apostle na tumeweza kusikia testimony yake na nimegundua kwamba ni mtu ambaye ana lot of knowledge. Kwa hivyo tukutane kwenye part 2. See you again on the next one. Bye bye.